Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia mwaka 2022 2023 hadi 2023 2024 serikali imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya ukarabati ambapo shilingi bilioni 70.39 zimetolewa kwa ajili ya ukarabati wa shule 793 zikiwemo shule za msingi Chalantai, Mkundi na Sintali za jimbo la Nkasi Kusini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha za ukarabati wa shule chakavu zikiwemo shule za msingi katika vijiji vya Kalundi, Liapinda na Londokazi kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Mbogo.
Asante sana Naibu Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali. Na swali moja la nyongeza. Shule ya Milundikwa, Komanchindo, Chalabi, Kasu zina maboma ambayo hayajaisha pamoja na vyoo havipo kabisa. Lini serikali mtapeleka fedha ili kujenga maboma kuweza kuyapaua pamoja na fedha kwa ajili ya kujenga vyoo?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa swali lake lenye nia ya kuboresha sekta ya elimu katika jimbo lake. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali tayari imefanya tathmini ya maboma ambayo hayajakamilika kwa ajili ya miundombinu ya shule zetu. Imefanya tathmini nchi nzima na kubaini kiwango cha fedha kinachohitajika kwa ajili ya kukamilisha maboma haya. Na pindi fedha zitakapokuwa zimepatikana, tayari kuna mpango wa kuhakikisha kwamba maboma haya yote yanafikiwa, yanajengwa ili wanafunzi wetu, watoto wetu waweze kupata miundombinu iliyo bora ya kupatia elimu. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, na kwenye jimbo lako fedha hizo zitafika kwa ajili ya kukamilisha maboma haya.
Asante Dr. Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kutokana na shule nyingi za wilaya Hai kujengwa kuanzia mwaka 1952 na kuendelea, shule nyingi takriban 77 ni chakavu sana, na tuliandika andiko maalum TAMISEMI kuomba serikali tusaidie fedha za ukarabati wa shule ya Chemka, Elerai, Kilanya, Kimbushi, Kisereni, Kware, Kiu, Lambo Extended, Masama, Mbwera na Mroma. Je, ni lini sasa serikali pamoja na shule nyingine italeta fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule hizi chakavu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli mara nyingi amekuwa akisemea changamoto za wapiga kura wake na hasa kwenye sekta hii ya elimu. Naomba nitumie nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika mwaka huu wa fedha imetenga fedha mahususi kabisa kwa ajili ya kuzifikia shule hizi kongwe ambazo ni chakavu. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika tathmini zinazofanyika, tathmini ikishakamilika, tutahakikisha tunaweka kipaumbele katika shule ulizozitaja ambazo zipo katika jimbo lako ili na zenyewe ziweze kupata mgao wa fedha hii kwa ajili ya kuzirekebisha.
Asante waheshimiwa, tunaendelea.